Sitapungukiwa kitu. Unilaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu.
Kung'oa roho ya kukosa, lack, roho ya kukosa. Unakuwa you are lacking in everything. And when you talk about what is wanting, ama what is lack, it is the state of being without or having not or not having enough of something. That's the word lack kwa Kiingereza. It is the state of being without. Ni ile hali ya kutokuwa na kitu, or not having enough of something, ama kuwa una upungufu wa kitu, haujakamilika. Kwa hivyo roho ya kukosa ni wakati umekosa, hauna kitu, ama kile uko nacho hakijakutosheleza. The spirit of wanting has been operating in the life of many families. And that's why the reason some of you never got educated, because there was lack of finances. Wengine hamkusoma maana zile pesa zilipatikana hazikutosha mumalize shule, hazikutosha muingie kwenye shule. Kwa hivyo maisha yako ilisimama kwa maana kuna kitu kilikosekana. Pesa zilitafutwa hazikupatikana. Mlango ulijifungua, pesa zikakosekana. It is the spirit of wanting, wanting. The state of being without or not having enough of something. In fact, the reason why many destinies were crushed is because there was a lack in our families. Na hii roho, it has been into the existence. Imekuwa ikifanya kazi, imekuwa ikitawala. Na ndio maana God is not involved in lack. Mungu hahusishwi na kukosa. In fact, the Bible says Jesus came that we may have life and life in abundance. Alikuja tuwe maisha na maisha ya utele. Na ndio maana mbinguni tutaishi milele na milele, sio nusu, because our God is involved with the fullness, with all sufficiency. Na ndio maana maandiko yanasema mjaribu Bwana kwa mafungu yako ya 10, na yeye atafungua madirisha na milango ya mbinguni, na atamwaga baraka kiwango hautakuwa na mahali pa kutosheleza. That there will be no room for your space. In another word, our God is all sufficient. Our God does not deal with lack. And that's what I've told you, we need to uproot the spirit of lack. Roho ya kukosa, roho ya kuwa na upungufu, roho ya kuwa you can do something lakini ili ufanye hilo jambo kuna kitu kimekosekana. Na hii ni roho ambayo nimekuambia imevuta watu wengi chini sana. Imewaweka kiwango ya kwamba nobody can know about it. And now I want you to know the Bible says in the book of Luke chapter number 22 verse number 35, wakati Yesu alituma wanafunzi wake, wakati Yesu aliwatuma, maandiko inasema, then Jesus asked them, when I sent you to preach the good news and you did not have money, a traveler bag or extra clothing, did you need anything? Je, mlikosa? Na they replied no. Aliwaambia, je, kuna kitu mlikosa? That means our God is not involved in lack.
Mungu hawezi akakuita na ukakosa. Na ndio maana we need to deal with this spirit ambayo ilisababisha maisha yako usisome, na sasa imeingia inataka watoto wako wasisome. Hii ndio roho ambayo ilizuilia wewe kujenga nyumba, na sasa inataka kuzuilia watoto wako wasijenge. Wewe ulikosa, wazazi wako walikosa, wewe ukakosa, na sasa watoto wako wanakosa. No wonder we need to uproot this spirit, kwa sababu tumekataa kupungukiwa, tumekataa kukosa. Kuna watu wangekuwa saizi maisha yao iko Amerika, ulikosa tu pesa ya visa, kama ungepata ungeenda. I want to cancel the spirit of lack. Am I communicating? I want to cancel the spirit of lack. Kuna mtu alikosa bus fare ambayo angeenda afanye interview na maisha yake ibadilike, lakini ni pesa ulikosa ya bus fare. We want to cancel the spirit of lack. Kuna watu walikufa ndani ya hospitali maana walikosa pesa ya dawa. I want to we cancel that spirit of lack in the name of Jesus. Kuna wamama wamekufa wakijifungua ni kwa maana tu wamekosa pesa ya ambulance ambayo inaweza ikawapeleka hospitali. I cancel the spirit of lack. Roho ya kukosa tumeikataa. Roho ya kupungukiwa tumeikataa. I want to declare you will not lack anything. Hakuna kitu utakosa kuanzia leo, because we are going to deal with the rules. We are going to deal with the rules. Kuna watu walichelewa kuingia shule kwa sababu walikosa pesa ya school fees. I want to declare right now, hata wale ambao watoto wao hawajaenda shule, I uproot the spirit of lack in the name of Jesus. And I want to declare you are not going to lack. Usikose chochote. Usikose chochote. Enter into that anointing. Sema, the spirit of lack nimeikataa. Kuna watu hata wamekosa amani. Natangaza utakosa amani katika jina la Yesu. Kuna watu wamekosa usingizi. Hiyo roho ya kusababisha ukose usingizi, I want to declare anything lacking in your life, I declare it is over. Hiyo biashara itakosa makastoma katika jina la Yesu. I declare the spirit of lack is over. Roho ya kukosa tumekataa. Roho ya kukosa tumekataa. Sema nimekataa kukosa. Sema nimekataa kukosa. Sema nimekataa kukosa. Kama wengine wanapata, hata wewe utapata. Kama wengine wanang'ang'ana wanapata, hata utapata. I uproot the spirit of lack ambayo inaofanya kazi ndani yenu. Hiyo madhabahu ya kwenye ushago ya kukosa nimekataa katika jina la Yesu. Mama yako alikusomesha kwa kuuza kuku. Sasa wewe unasomesha watoto wako na pesa ya Shylock. Nimekataa katika jina la Yesu. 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 Sio kwamba huwezi ukabarikiwa, ni kwa sababu unatafutanga kazi unakosa. Kwa hivyo ukipewa kazi unaweza ukafanya. I cancel the spirit of lack. I cancel the spirit of lack. Sio kwamba huwezi ukabarikiwa, umekosa watu wazuri wa kukupatia connection ya hiyo kazi. I want to declare hautakosa destiny helpers. You will not lack your destiny helpers. You will not lack your destiny helpers. No more lack. No more lack. Usikose. Sio kwamba wewe ni mvivu, ni watu unakosanga. Wakikuja watajua you are very hard working. Watajua you are hard working. Ni watu unakosanga. Kule utaandikwa kazi hata watakatana na wewe. Kwa maana wewe hauibingi, hauwezi ukaiba vitu za watu, hauwezi ukadanganya. Ni moto wa agaga, ni mtu unakosanga. I declare the spirit of lack is over. The spirit of lack is over. I position men on your way. I position destiny helpers on your way. They are coming for you. I declare they are coming for you. I declare they are coming for you. You will not lack good people on your way. Woo. Utaona Mungu. Unahitaji tu mtu umwambie, hebu nipatie 5,000 hapo. Akwambie hata shikanga niko na 10 hapa. May you never lack. Ndukanage. Ule mjamaa nipatianga kale kagari kadogo, ni si nini nilikuwa naambia. Alikuja kule Rongai. Kaambia Apostle, kuna mlango nangojea. There's a door that I'm opening.
Naomba mlango hapo ukifunguka, nitakubadilishia kaka gari huko nako ka KCX, nikupatie extra new model. Nikupatie. Ndukanagie andũ ega. Ndukanagie andũ ega. Usikose watu wazuri. Watu wazuri kama nyinyi waongezeke kwa watu wenyu. Unajua hata kuna pastor anakosanga watu wazuri. Nyinyi ni wazuri kwangu. Kuzalike mtu kama wewe mahali ambaye atakuwa mwema kwako. You didn't get what I'm talking about. Kupatika wewe venye uko mzuri. Sasa ile sako unakaa, wale marafiki wako wakuwe na watu walio na mawazo na roho kama yako. Maana wewe haunanga kinyongo, wewe haunanga wivu, wewe haunanga ugomvi, wewe haunanga shida na mtu, lakini watu waliokuzunguka ndio wabaya. I declare, may you never lack good people. Usikose watu wazuri hata kule umezaliwa. Bwana ainue moja mzuri. Daudi anasema in the book of Psalms 23, Psalms 23 anasema, hey, the Lord is my shepherd. I have all that I need. I have all that I need. Whatever you need, may the Lord God provide for you in the name of Jesus. Receive it in the spirit. Receive it in the spirit. Receive it in the spirit. The Lord is my shepherd. I have all that I need. And today I declare, whatever you need, begin to have it. Whatever you need, begin to have it. I don't know what you need, but I know you are in need. Najua kuna kitu unataka na hujapata. Whatever you need, may the Lord begin to give you right now in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa naenda kuchukua passport yangu, sio visa, passport. Passport kwanza nilienda, kitu ya kwanza nikakuta ile line iko hapo. Unajua kwanza mimi kama kuna kitu inanisumbuanga ni kuambiwa ningoje. Mimi najua kugojea Mungu, lakini mimi sikuangi na roho ya kugojea watu. Kwa hivyo ukiniahidi kitu ujue nitakuwa na kuhesabia masaa. Na ile siku nitachoka naye, ukiniendea nakwambia kwenda huko kaa naye na huko. Ai, kwani tena nimeshtuka. Sasa wewe nimekuambia uwe na roho ya kugojea. Hiyo mmekata ama mnataka kuwa kama mimi? Wewe kila mtu na neema yake. Kila mtu na nini? What am I saying? Usiwe mtu wa kukosa. Usiwe mtu wa kufanya nini? Na usiwe mtu wa kupungukiwa. Uwe na mtu wa kuwa na watu wamekuzunguka. Ukuwe na mtu mmoja wa kukutetea katikati ya maadui. Mtu wa kukutetea wakati wa maadui. Mtu aseme huyu mtu hayuko namna hiyo, mimi namjua. Wengine mmeingia kwenye mashimo, ulikosa mtu wa kukusaidia. Pokea mtu mzuri tu kwenye anga yako. Nikiwa hapo sasa kwa passport nikaona laini kubwa. Laini kubwa ndio hii. Wakati nifika hapo nikasema ni tena. Kajaribu nikajaribu nikajaribu nikajaribu. Hapo ndio nikakumbuka kuna mtu alikuwa. Wakati naongea na mtu yuko hapa, nimeona mtu ninajua. Kwanza yeye ndiye amenijua. Ayo Apostle Kairu eh. Kaambia wapi nakuonanga kwa mitandao. Hii mitandao ni mzuri. What do you do? I do here kama dada passport. Nataka passport. Nimekuja tu hapa hata yeye ndiye alikuwa ananiambia nipigwe picha pale kama nimekaa hivi namna hii. Maana makaratasi umejaza na ujue. Alinichukua kwa ofisi akaniambia twende. Sasa laini imepangwa namna hii. Hivi hivi. Nikaenda nikawapita pa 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 pa. Nikatoka. Wakati utakuwa unahitaji usikose mtu. Na kuondolea roho ya kukosa. Sasa ikingojea 21 days yangu ilikuja sijui na kwanza yangu iliandikwa ile VIP ya haraka haraka. Within 10 days nilikuwa nayo. Si ile shetani ilikujanga ikachukua hiyo passport ikapotea. Sasa ikakuwa tena nilikuwa na kwa laini nyingi. Kwanza ile nyingine ndio mbaya ya pili, maana ya pili kuna affidavit. Unalipa na check ni more expensive nini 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 nini. Akaniambia sasa huko hiyo sasa hiyo siwezi maana niko department nyingine. Lakini akaniambia unakumbuka yule mtu alikupiga kapicha, enda pale nje umwambie passport ilipotea. Akaniambia ndugu yangu sasa kwa hiyo department. Ya kupotea inachukuanga sijui almost 2 months. Yangu ilikuja na 2 weeks. Usije ukakosa mtu. Wakati sasa wameambiwa na renew hizi mzee mzee ndio niende America last year. Wana renew hizi mzee, wanatoa hizi mzee. Hiyo ndio nilikuwa nasikia watu walikuwa wanaamka, unaamka saa 10 na unajipata uko namba 200 and something. Maana walikuwa wanachukua watu 500 peke yake per day. Tano. Tukapatana hapo na hiyo niliwaambia, tukapatana na Pastor Mbio. Pastor Mbio ni amekuja kurenew, Prophet Mbio. Kaja leo tu kati ya huko. Tuige kati ya huko. Sasa nimepata mapasta wananitia moyo, wananiambia huko ni uke chini tena kana ule namba. Kiangalia hivi ni riri ucio ndikoragwo. Hiyo neema ya kugojea gojea sina. Pastor Mbio akaingia huko. Sino Koinange family. Nisikia mtu anasema ita huyu alete makaratasi nimemuitisha. Mwambie lete haraka, sijui anafanya nini. Mimi ni wewe maratathi macio ngũrire ure. Mimi nadhani ananikomera nini. Akaja tatari gukuingiria thĩinĩ. Si ni kukuingiza ndani. Sasa unajua huko, unafanya nini huko? Makaratasi kwambia saa ngapi? Kupiga passport, photocopy ni dakika ngapi? Leta na huku. Lete. Sasa wewe peleka makaratasi ya wenyewe. Akaja niwe ndiraingĩria gũkũ. Niwe ndiraingĩria gũkũ. Nikapata mapastors ndio wanakunywa chai na mandazi pale saa 3 Mario rainini. Kama brother ni ndarekerio Ngai amũrathime na mwĩke wega. I want to declare, may you never lack. May you never lack. That anointing is in me. Hautaikosa katika jina la Yesu. Hautaikosa katika jina la Yesu. Hata ukienda airport unatolewa manguo zinatupu huko, nguo za ndani unaziona ziko huko. Watu wa airport wako na madharau. Sio kuna madharau. Wanafunguanga masanduku hivi. Sasa twingine ulifua juzi hatujakauka. May you never lack. Am I communicating? The Lord God is your shepherd. You shall not be in any want. And I connect this anointing in the name of Jesus. Daudi akasema, nilikuwa mdogo na sasa mimi ni mzee, na sijaona mwenye haki akiwa ameachwa na Bwana, wala mbegu yake ikiwa inaombaomba. And I want to declare, mahali watoto wako wako, hautakosa mwalimu mzuri, hautakosa askari mzuri. I surround you with good people around you. Sema, Lord, I will never lack again in the name of Jesus. Usikose hata hospitali, usikose daktari. Usikose daktari. Hallelujah. Usikose daktari mzuri atakaye kutreat na heshima. Usikose watu wazuri in your inner circle. Na kile kinasababishanga ukose watu wazuri, it is the spirit of rejection. Leo nimeondoa rejection, roho ya kukataliwa ambayo inakaanga kwa sura yako, roho ya kukataliwa ambayo inakaanga kwa watoto wako. Leo nimeiondoa kwa jina la Yesu. Na mimi nasema Bwana ni mchungaji wako, hakuna kitu utakosa. Hakuna kitu utakosa. Anza kupokea kile unataka in the place of work. Kuwa na kibali sasa. Kuwa na kibali sasa. Kwa nini watu wanaongozwa mshahara? Ni kwa maana wanaona watu wazuri wa kuwapropose. I raise a Jonathan for you. Uwe na Jonathan ambaye ataongea mema yako. Uwe na Mordekai atakaye kupeleka kwenye kuwa Queen Esther. I release that anointing in the name of Jesus. Sema nimekataa kukosa. Sema nimekataa kukosa. Sema nimekataa kukosa. Receive that anointing in the name of Jesus. Receive that anointing in the name of Jesus. Receive that anointing in the name of Jesus. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 2 verse number 7. Deuteronomy chapter 2 verse number 7. Musa anaongea na watoto wa Israeli anasema ya kwamba God your God has blessed you in everything. In everything you have done. Musa anawaambia Mungu amewabariki kwa lolote mmefanya. He has guarded you in your travels through this immense wilderness for 40 years now. Your God has been right there with you. You haven't lacked one thing. Hakuna kitu ambacho umekosa. The Lord God will guide you and you will lack anything in the name of Jesus. In this economical inflation, hata kama uchumi umeharibika, mimi nataka nitangaze hautalala njaa, kwa maana Bwana atasababisha ukose. Wakati wa kukosa Bwana atatumana. For 40 years hawakukosa chakula, hawakukosa maji. Leo anza kumshukuru Bwana, maana hakuna kitu utakosa. Either umeajiriwa ama hujaajiriwa, the Lord will make you not to cost anything in the name of Jesus. Na ndio leo nimesema hautakosa kitu chochote. Sema I will not lack. Sema Sitakosa kile ninataka na kile natafuta. May you never lack. May you never lack. Nimetangaza hautaenda kwa hiyo biashara urudi venye ulitoka. Ukienda hapo Bwana atacommand ma customers ili usirudi bila chochote, ili usirudi mikono mitupu. In the name of Jesus. Hata kama mwezi mzima utakaa bila pesa, within the weeks Bwana atafungua milango ya 500, 200, 400 na utahakikisha renti yako imelipwa yote, maana hutakosa chochote. Leo nasema hautakosa chochote, maana Bwana ako pamoja na wewe. The Lord God is my shepherd. I shall not lack anything. I shall not lack anything. Hata kama Bwana atatumia kunguru, lakini hautakosa. Hata kama Bwana atatumia punda, lakini hautakosa. I want to declare you will not lack anything. Hautakosa. Hautakosa. Sema sitakosa. Sema sitakosa. Mungu anakujanga wakati hujatarajia. Mungu anakujanga wakati milango imejifunga. Oh, Shantarabadeshke. Atasema Bwana amewaongoza kwenye jangwa hili kubwa na amesababisha mjakosa. Inua mikono wako, sema Bwana sitakosa. Sema Bwana sitakosa. Bwana sitakosa. The way you are lifting up your hands to the Lord. Venye umeinua hiyo mikono mbele za Bwana. Imagine the kind of the money you want. Begin to declare, Lord, I will not lack that money. Hiyo kazi unayotaka, mwambie Bwana hiyo kazi sitakosa. Hiyo favor unataka, mwambie Bwana sitakosa. Ile maisha nataka kuwa nayo, Bwana sitakosa. Declare and prophesy in your life that I will not lack anything in my life. In the name of Jesus. Hautakosa. Kinaumananga lakini Mungu anakuja. Bwana asifiwe. Kinaumananga Mungu anafanya nini? Anakuja. May you never lack. May you never lack. Mimi saa zingine mke wangu anaweza akaniitisha kitu, mwambie ningoje tu, nikipata nitakutumia tu leo. Na sasa huko kwa barabara hizi zetu za Rongai za Kajiado, simu iko na kitu kama 25 ama 30 bob, lakini amekwambia ni kitu agent. Kama sasa hiyo Friday nikikuja nilikuwa natoka Rongai ndio nikuje nihubiri. Nikasikia hope kakona joto, nikaambiwa nitumane pesa ya Kalipo, itoke wapi? Ni Saturday, Thursday, ni nini nilikuwa Friday, itoke wapi? Nikikuja nikwambia wewe nigojee nifike ndakuja. Lakini hapo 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 tu baada ya kumwambia nigojee nakuja, ukitrust Mungu utakosa chochote. Huyo ndio mama alituma pesa ya birthday ya mtoto. Hapo hapo. Nisikia titi kumaliza. Kamtumia akamwambia, okay, uko unaniambia una pesa na uko nazo. Kwa nini udanga? Akamwambia mimi I don't talk lies. Diuma na diuma. Period. Tosha. Diuma na diuma. Na diuma. Lakini kwa sababu nimemwambia nikifika, let me drive, I look something there. Maana nilikuwa nimeacha pesa zangu hapa kwa ofisi. Let me drive in the office, then I will send you money because I'm on the road. Ajira asha, urajira nduma na we nacio. Ndamwira we, wacha mambo mengi. Ni kukuja imekuja. Sio lazima nikueleze imekuja namna gani, na ilikuja surplus. Hallelujah. Maana kuna kitu kingine alikuwa amenisha, nilimtumia zote pamoja. Hata dakika mbili ilikuwa imemaliza vizuri, imefanya money forwarding yote. Nikatumia zenye kotaka nataka za wageni. Kwa nini? You cannot lack anything. You cannot lack anything. Take my God. Take my God. Take him. Enda na yeye. Ndipo nakwambia faida ya kukaa na mtumishi na kukaa na kanisa ambao unaiamini. Enda na huyo Mungu. Enda na huyo Mungu. Go na yeye. Hautakosa chochote. Hautakosa chochote. Liwe na liwalo, liwe na liwe. Mungu akiachilia ameachilia. Hakuna siku mvua imewahi shuka ikarudi bila kuleta unyevu. Nalo neno la Mungu haliwezi likashuka likarudi bure, na hili neno litafanya kazi katika maisha yako, maana tumeng'oa huo mzizi wa kukosa. Tumeng'oa huo mzizi ambao umekuwa umemea kwa miaka mingi ndani yako. Mzizi ambao umemea, ulimea kwa wazazi, ukamea kwa familia, ukamea kwa marafiki. Ni mzizi ambao umekatalia ndani ya damu za kwenyu. Leo nimetangaza huo mzizi tumeung'oa Na tumesema hautakuwa tena. We uproot the spirit of lack because the Lord God is my shepherd. I shall not lack. I shall not lack. The word shall is a command. Chochote utaambia mtu atafanya hapo hapo. Nisaidie na pesa fulani, maana wako nazo. You shall not lack. So nitafutie kazi huko unafanya kazi, atasumbuka akupatie connection. Sema I shall not lack. As I'm winding, the Bible says in the book of Psalms 34 verse number 10. Anasema, Daudi anasema, the Bible says the young lions do lack. Unajua simba wadogo maana wako na nguvu. Ndio mmoja nakwambia ukuwa na mzee na ukuwa na watoto wengi, wacha kushindanilia na watoto. Kama sasa hii economy, unahakikisha kwa bedroom kuna kameko. Hello? Unahakikisha bedroom kuna nini? Unanisikiza? Kwa bedroom kuko na nini? Na meko. Unahakikisha unapikia mzee kakuota, unamfurahia peke yake anakula. Watoto wanakula hapa sukuma wakiwa peke yao. Maziwa unachemshia mzee, anakunywa glasi ngapi? 2. Watoto wapatie wakunywe sturungi na wapimie sukari, maana sukari ni ndogo. Hawa wako na miaka mingi ya kuvutika kama Big G. Hawa wako na miaka mingi ya kuvutika kama Big G. Maana wako na miaka mingi. Sasa mtoto anahitaji vitamins gani na ako nazo? Mzee ndiye vitamins zinapungua. Sasa hata imagine uko dati dagialia huko. Nimeshinda nikiongea ongea huku sasa. Alafu tupatane pale ati tuko pale kwa ofisi. Atunaanza kuangania chakula na Pastor James. Wapi? Apewe ugali ya kisiagi kwa barabara. Apewe kisiagi kwa barabara. Mimi pale nitengeneziwa hostess. Maana yako na miaka mingi ya kukaa. Hello? Mutirenda gwĩtĩkanĩria na niĩ. Haya, ako na miaka mingi ya kukaa. Their lands do lack and suffer hunger. But they that seek the Lord, they shall not want anything good. Hawatakosa. Watu walio na nguvu, kuna watu wajanja na wanakosa. Kuna watu wako na ma connections za watu wao na matima taidagia. But we utapita katikati yao. Katikati yao, katikati yao, katikati yao. Sema hapa, sema hapa, sema hapa, sema hapa, sema hapa. Any you trust in God. You start, watoto wako wataingia kwa mashule watu washangae. Yaani mambo yako itainuka watu washangae. Kunena namna gani? Ni kwa maana the Lord God is your shepherd. You shall not lack anything. Na leo natangaza nikwambie, wakusaidia ama wasikusaidie, hautakosa mtu ambaye aliye na moyo wa Mungu. Hautakosa mtu aliye na moyo wa Mungu. Sema sitakosa. Sema sitakosa. Sitakosa. Kwa hivyo simba wadogo wanaweza wakakimbia, lakini maandiko inasema na wakose. Hata kama wako na nguvu wanaweza wakakosa. But they that seek the Lord, they shall not want. Underline the word anything good. Sema anything good. Mimi natangaza usikose afya ya mwili. Hata kama unakula sukuma, usikose afya ya mwili. Hata kama hujawahi patana na kanyama, usikose afya ya mwili. Sema hakuna kukosa. Sema hakuna kukosa. Yaani usije ukakosa usingizi ni magonjwa. Wewe amsho na alarm, nimekupatia ruhusa. Nimekupatia amsho na alarm. Usikose afya nzuri. Sema sitakosa. Sema sitakosa. Sema sitakosa. Sema sitakosa. Na usikose amani ya moyo. No matter what is happening, do not allow your heart to be troubled, for you trust in God. Usikose kuanzia leo. Are you blessed today? Umebarikiwa kuanzia leo. Sema nang'oa roho ya kukosa. Sema nang'oa roho ya kukosa. Wale mlio wagonjwa leo pokeeni uponyaji, maana hamtakosa afya. Wale mnasemanga sinanga marafiki, pokea roho ya kupata marafiki wazuri. Good people still exist. Watu wazuri bado wako. Wako. Na nikakwambia wako. Watu wanakupenda bure bure tu. Bure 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 bure. Wewe yedithiririe ati sijui Kinanisumbuaga. Sasa wewe unasikia watu wanakuitia vitu mzuri tu. Usije ukakosa watu kama hao. Nimeweka kibali kwenye anga yako. Unaona huduma hii, sisi tuko na hii huduma, tuko na roho ya kupata watu wazuri kama nyinyi. Nyinyi ni, ama mjini nyinyi wazuri. You are my good luck. You are not my bad luck. You are my good luck. Watu wazuri, wamama na wazee wazuri, vijana wazuri, vijana wako na heshima. Isipokuwa waganga waganga wanakujanga kujanga hapa wakienda. Nisema nitawangoa one by one, one by one, one by one. Nitahakikisha hapa sijaacha dhawani, sijawacha dhawani, nitaacha ngano tupu. Dhawani sitaacha. Hapa kuna dhawani nitaacha. Tahakikisha nimefyeka yote, nimebakisha ngano. Watu wazuri, watoto wazuri, watu wazuri kama nyi, wanapenda Mungu mzuri, na ndiye Mungu hajawahi kosa kuonekana. Leo naachilia hiyo neema ya kutokosa. Hautakosa, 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 hautakosa. Usikose landlord mzuri, usikose caretaker mzuri, usikose city council mzuri, usikose watu wazuri kwenye anga yako. Receive them in the name of Jesus. Simama na miguu yako na sadaka yako mzuri ya kumwambia Bwana, sadaka hii ni kama mbegu ya kutokosa. Sadaka hii ni mbegu ya kutokosa. Sadaka hii ni mbegu ya kutokosa. Sadaka hii ni mbegu ya kutokosa. Waimbaji mjiandae. Sadaka hii ni mbegu ya kutokosa. Ni mbegu ya kutokosa. Sasa natangaza sitakosa, natangaza sitakosa, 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 sitakosa. Utakuwa unasema tangu Mungu aniite sijawahi kosa. Tangu Mungu aniite sijawahi fanya nini? Sijawahi kosa. Tangu Mungu aniite sijawahi kosa. Tangu nianze kuomba sijawahi kosa. Tangu niingie kwa hii kanisa sijawahi kosa. Sijawahi kosa amani, sijawahi kosa furaha. God has been supplying in the name of Jesus. Leta sadaka yako hapa mbele and the Lord God bless you. And the Lord.
Na siku zote za maisha yangu nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote.